Créateur du ciel et de la terre. Nous te disons merci pour ton amour infini qui fait de sorte que nous nous réunissons en ces lieux pour ta gloire. Nous te bénissons, toi qui es assis sur ton trône devant les 24 vieillards et les 4 êtres vivants, t'adorant Saint, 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 tu es Saint. C'est ainsi ce soir, nous sommes venus nous déverser devant ton trône de divinité, de ta majesté, pour te louer, t'adorer et te dire Saint, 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 tu es Saint. C'est toi Alpha et Oméga, premier et dernier, commencement et la fin. Commence avec nous ce concert. Nous voulons voir ta main puissante, ta gloire, ton Shekinah et ton Paraclétos en ces lieux. Je recommande dès le début et jusqu'à la fin que ta main puissante se manifeste en ces lieux. Sois avec nous, Dieu très haut, parce que tu déclares dans ta parole, il faut que cette prophétie de la vérité soit prêchée dans le monde tout entier pour servir de témoignage. C'est ainsi que viendra la fin. C'est à ces moyens, Père éternel, ce soir, nous voulons t'atteindre, Dieu Tout-Puissant. Sois manifeste, parce que tu es digne d'être loué et digne d'être adoré. Je brise toute puissance de désordre, toute puissance de distraction, tout ce qui ne confesse pas ta seigneurie. Je rendis les sans effet et je repousse dans les lieux secs et arides au nom de Jésus. Béni soit Dieu d'Israël, les siècles des siècles, au nom puissant et glorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. C'est ainsi que nous disons Amen.
Amen. Piga makofi kidogo kwa mchungaji tafadhali.
Clap for the pastor.
Leo kama tumekutana hapa ni kwa ajili ya tamasha la concert.
Today, if we met here, it's because of the concerts.
Na ni siku kubwa ya kufurahi.
And a big day to rejoice.
Sio vizuri kuona watu wengine wananuna hawana furaha.
So it's not okay to see some of you look sad.
Na wakati ukifurahi,
At the time whenever you are happy,
unaruhusiwa kusimama kucheza na kushangilia ukipenda.
you are allowed to stand and dance.
Kwa hiyo bila kupoteza muda tutamwalika ndugu Faraja Kaskila.
So without wasting our time, we're going to ask Brother Faraja Kaskil.
Atakwenda kuperform wimbo mmoja.
He's going to perform one song.
Na baada programu yetu itaendelea. Karibu Faraja Kaskila.
And then we'll continue from there.
Makofi kwa Faraja Kaskila tafadhali sana.
Clap for Kaskil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Master Jesus.
Nashukuru sana kupewa nafasi hii ya kutangaza kama Mungu yupo.
I thank God for this opportunity to proclaim if God exists.
Hebu mtazame mwenzio na kumwambia umependeza sana.
Look at your friend and tell him you look so beautiful.
Na mwambie mwenzio hapa pana Mungu.
And tell him God is here.
Asante sana.
Thank you so much.
Nashukuru Mungu nami kunipa ofa hii ya kujaribu nami kutangaza kuna Mungu. Nimwambie yule analia kuna Mungu. Wanaoumiza mafuta kwa waganga kuna Mungu. Wanaosumbukia ya dunia wajue kuna Mungu. Mungu kituko kwa wenye vituko kuna Mungu. Mungu jeuri kwa wenye jeuri kuna Mungu. Ukimwaga mboga na mwaga ugali kuna Mungu. Mungu kiburi kwa wenye viburi kuna Mungu. Uliza Wana kwa wana, amezikubali kuliko hata hilo jina lake. Ngurumo na radi ndizo ishara yeye ya kushuka. Tangu zamani hachunguziki, hafikiriki, hazoeleki, kiboko yao. Nalijua neno, siyajui maneno yenu. Namjua Yesu, siwajui nyinyi kabisa. Acha watu walitukane wapendavyo, lakini najua si bure kuna taji, si bure kuna taji. Tena nakazana nisikose ule mji, maana najua si muda anakuja, Bwana anakuja. Kule kuna raha la ya milele, kule kuna raha la ya milele. Acha niumize mwili wangu, lakini siku moja nikapewe ile taji. Natamani nawe umjue we Mungu wetu, ukikubali utauona ukuu wake. Natamani nawe umjue we Mungu wetu, ukikubali utauona ukuu wake. Ana shida kabisa, ukimuomba anajibu, tena akijibu anajibu kwa uhakika. Ana shida kabisa, ukimuomba anajibu, tena akijibu anajibu kwa uhakika. Nikiimba namuona Bwana wangu, nayo majaribu yaumiza moyo wangu. Waimbaji wenzangu nao walisema vibaya, lakini niko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Acha niumize mwili wangu, lakini siku moja nikapewe ile taji. Mungu kituko kwa wenye vituko, kuna Mungu. Mungu jeuri kwa wenye jeuri, kuna Mungu. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, kuna Mungu. Mungu kiburi kwa wenye viburi, kuna Mungu. Uliza Farao anajua, kuna Mungu. Ukitii unakula mema ya nchi, kuna Mungu. Ukiamini unapokea, kuna Mungu. Kilio cha nini tena? Come on. Acha kulia wewe, ng'ara kinywa, nyamaza kimya. Kuna Mungu, kunaye Mungu anayetutetea sie. Ni Mungu wa maajabu, kupatiliza wana kwa wana, wana kwa wana. Siku za ahadi kuliko hata hilo jina lake. Ngurumo na radi ndizo ishara yeye ya kushuka. Tangu zamani hachunguziki, hafikiriki, hazoeleki, kiboko yao.
Makofi kwa Faraja Kaskila. Ya kama mmefurahi kwa performance ya Faraja, mpigie makofi tafadhali.
If you're happy with
Naamini amefanya kazi kubwa sana Faraja. Hongera sana Faraja.
congratulations, Faraja.
Wimbo mzuri sana na tumeburudika vile vile.
A very beautiful song.
Tunaelekea kwenye mambo mazuri sana, mnajua hivyo.
So we continue with our program.
Naamini kwamba mtafurahi sana.
And I believe you're going to be happy.
Sasa tutaalika Sister Deborah Camps,
We're going to invite Sister Deborah Camps.
atakwenda kuperform wimbo mmoja
She's going to perform one song
na tutaendelea na ratiba yetu.
and we'll continue from there.
To show upendo kwa Sister Deborah, mpigie makofi tafadhali.
Let's show our love.
Mpigie makofi Sister Deborah tafadhali sana.
Clap for her.
Yeah. Asante.
Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Master Jesus.
Jamani mpo?
Are you there?
Jamani mko ready kumsifu Mungu?
Are you ready to praise the Lord? For real.
Kabisa. Sawa.
Wapendwa, napenda niwakumbushe amri kuu aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo kwa sisi wamwaminio. Amen.
Amri kuu kuliko zote ni upendo. Amri kuu kuliko zote ni upendo. Wampendaje Mungu usiyemwona, huku wamchukia jirani yako unayemwona. Wampendaje Mungu usiyemwona, huku wamchukia jirani yako unayemwona. Tujaposema kwa lugha za watu na za malaika, tujaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama tuna upendo ni kitu bure, kama tuna upendo ni kitu bure.
Tazama ni upendo wa namna gani, wa namna gani Mungu Baba alitupenda, alitupenda hata akamtoa mwanaye wa pekee, wa pekee.
Sisi tuliokombolewa kwa damu yake tuwe vielelezo, tuwavute wengine kwake. Sisi tuliokombolewa kwa damu yake tuwe vielelezo, tuwavute wengine kwake.
Masia alijitoa kwa moyo, kwa moyo, nasi inatubidi Kombolewa kwa damu yake Yesu. Tuwe vielelezo, tuwavute wengine kwake Yesu. Sisi tuliokombolewa kwa damu yake Yesu. Tuwe vielelezo, tuwavute wengine kwake Yesu. Upendo. Ni agizo kuu la Mungu. Upendo ndio tunakula upendo ni agizo kuu la Mungu. Upendo ndio tunakula. Ndugu tupendane, ndugu tupendane, tusibaguane, tusibaguane, tupendane wote, tupendane wote, upendo wa kweli, upendo wa kweli. Ndugu tupendane, ndugu tupendane, tusibaguane, tusibaguane, tupendane wote, tupendane wote, upendo wa kweli, upendo wa kweli. Aliye na upendo ana tabia ya Mungu. Aliye na upendo hawezi kuchukia ndugu yake. Aliye na upendo anafurahia huduma za wengine. Kwa nini kurudishana nyuma na kukaliana vikao? Ndugu tupendane, ndugu tupendane, tusibaguane, tusibaguane, tupendane wote, tupendane wote, upendo wa kweli, upendo wa kweli. Aya.
Amri kuu kuliko zote ni upendo. Amri kuu kuliko zote ni upendo. Wampendaje Mungu usiyemwona, huku wamchukia jirani yako unayemwona? Wampendaje Mungu usiyemwona, huku wamchukia jirani yako unayemwona? Tujaposema kwa lugha za watu na za malaika, tujaposema kwa lugha za watu na za malaika, kama tuna upendo ni kitu bure, kama tuna upendo ni kitu bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena.
Praise Master Jesus again.
Mmebarikiwa.
Are you blessed?
Naomba msimame wote kwa jina la Yesu.
I ask you please to stand in the name of Jesus.
Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa
Umenipa uhai wako Baba na uweza wa kuona siku mpya. Umeniponya roho na mwili, tabibu wa ajabu ni wewe Yesu wangu. Umeondoa laana na kuibadilisha kuwa baraka. Bwana, nikupe nini? Nimeona mkono wako, nimeona mkono wako Bwana. Hey, yeah. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake naziona. Asante. Umenizunguka, nimeona mkono wa Mungu nimeuona kila siku nikiamka, baraka zake naziona. Asante. Mkono wa Bwana nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake naziona. Asante. Kilio changu Yesu umekibadilisha kuwa furaha. Umefanya moyo wangu kuwa kiti chako cha enzi, umefanya mwili wangu kuwa hekalu yako Bwana. Kila siku nimezioga baraka zako, kila siku nimeziona baraka zako. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Mkono wako si mfupi kwa kutubariki, bali dhambi zetu zinatutenga nawe. Nilipokuwa mnyonge, ulinyosha mkono wako uniweke nguvu Bwana. Ona mishale ya yule mwovu haijanipata, kwa sababu mkono wako umenifunika. Walionichimbia mashimo wamedumbukia wenyewe, kwa sababu mkono wako umenishika. Sijaona aliye kama na wewe, oh Baba, baraka zako naziona, baraka, baraka zako naziona, baraka. Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa Nimeona mkono wa Mungu kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante. Nimeona mkono wa Mungu ukinizunguka kila siku nikiamka, baraka zake nazioga. Asante.
Nimeona mkono wa Bwana ukiniangazia mimi, kila siku nikiamka, maisha yangu Yesu umeniangalia. Asante. Nimeona mkono wako Bwana, mkono wako Bwana. Baba, nimeona mkono wako pote niendapo wanishika.
Kama nilivyowaambia, tutapiga maringa makubwa sana.
As I promised you,
Tutapiga kiduku cha Yesu. Na usifunge kucheza ndani yako.
don't keep your thought aside.
Ukijisikia kucheza, cheza tu.
If you feel to dance, please do dance.
Nafasi leo ni kwa ajili yako ili uweze kuburudika.
Today is the space for you to rejoice.
Tutamwalika Pastor Akili, atakuwa na neno fupi la Mungu.
So we're going to ask Pastor Akili, you're going to say a little bit. We are going to listen to a very beautiful song for him.
Karibu Pastor.
Jamani, leo ni siku nzuri sana ambayo ni siku ya concert ambayo watoto wetu wamekwenda kutuandalia. Jina la Bwana litukuzwe. Naomba tu niulize, wangapi hapa ambao hawampendi Yesu wainue mikono juu? Ambao hawampendi Yesu wainue mikono juu. Haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Nataka nione hapa wale ambao wanampenda Yesu na wale ambao hawampendi Yesu. Basi naona watu wote wanampenda Yesu. Basi mikono sana kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya! Kuna ambaye ana matatizo kwa Kiswahili hapa? Naona wote tuko sawa. Asante sana. Kama nilivyotanguliza, leo ni siku nzuri ambayo vijana wetu wametuandalia mambo mazuri. Tuna concert yetu ambao umekuwa muda mzuri angalau tusikie neno la Mungu, kama alivyosema msimamizi kwamba mchungaji Akili amepewa neno fupi. Sitatoa maneno yangu, lakini nataka nikupatie neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu. Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ni wewe. Uko Mungu na utabakia kuwa Mungu, huwezi kubadilika wala kulinganishwa Bwana. Asante kwa muda huu ambao umetupatia jioni ya leo, ambao vijana wetu wamekutukusanya Bwana ili tukutukuza na kukusifu pamoja na wao. Ni muda mzuri, tunasema asante kwako Bwana. Hakika endelea kuwa pamoja na sisi. Nimesimama mtumishi wako kama chombo, naomba unitumie jioni hii kusema na watu wako na vijana wako. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Nimesimamia na kuharibu makusudi ya shetani, kila nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo isingepata nafasi mahali hapa. Ujitukuze Bwana miongoni mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Tunaenda kwenye kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya pili. Wafaransa wanamuita Joel. Yoeli sura ya pili na mstari wa 28, na ninasoma. Biblia inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo mpendwa, nataka niongee na wewe neno fupi ambalo ni kuhusu maono. Nataka niongee na wewe kuhusu maono. Maono ni nini? Sababu nimepewa muda mchache sana. Maono nataka nikuambie ina signification nyingi sana. Unaweza ukaimaanisha kwa namna nyingi. Lakini maono ambayo hapa nataka nikuambie kwa leo ni mambo yatarajiwayo, yale yanayokuja, yale unayolenga, unayotizama au unayopangilia kufanya ndani yako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maono ambayo nataka nikuambie. Neno la Mungu limesema ya kwamba itafikia wakati ambapo Mungu anasema atamwaga roho wake kwa watu wote wenye kuwa na mwili. Watoto wa kiume na wa kike watatabiri, na wazee wataenda kuota ndoto, na vijana wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ikiwa neno hili limekuja ni kwa ajili yako ambao uko unanisikiliza muda huu. Kama nilivyokwisha kutanguliza kwa ajili ya maono, Mungu ametuumba kama wanadamu, kama watu ambao tutakwenda kutawala kazi ya mikono yake ambayo alikwenda kuiumba, na akaenda kutupatia huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inashuhudia katika Mwanzo kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaumba mtu, akawabariki, akapatia mamlaka ya kutawala vitu vyote viendavyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Tumepewa tuvitawale sisi na kuitiisha dunia hii. Kuitiisha ina maana tuifanye dunia ibaki kwenye mstari ama katika usawa ule Mungu aliyokwenda kuitengeneza. Unaona ni jinsi gani dunia inavyoelekea leo. Dunia leo haimpendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia leo haimpendi Mungu. Dunia inakoelekea ni kwenye anguko. Na baada ya maisha haya yako maisha mengine ambao watakaoishi maisha hayo ni wale ambao wako katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamemwamini Yesu Kristo tu ndio watakaoishi maisha hayo. Sijui wewe maisha yako unayapangaje kwa mbele, maono yako ni namna gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Kijana uliyepo mahali hapa, swali imekuja kwamba, neno limekuja kwamba vijana wataona maono. Sijui wewe maono yako yakoje, kwa sababu katika kazi hii ya Mungu ambacho mmekifanya leo vijana ni kitu kizuri sana. Mmetukusanya mtuburudishe, tufurahi katika Kristo. Ni vizuri, ni maono mazuri, ni kazi ya Mungu. Lakini haya hayataishia hapa tu. Tunaona katika kazi ya Mungu wainfiltre wameingia. Wako wale ambao ni wanafanya nao pia wanamuziki, wanamwimbia Mungu, lakini huku utakuta maovu wameyajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta ni wazinzi tele, wezi wengi sana, lakini wanajiweka kwenye kazi ya Mungu, wanaimba. Hata mapastors vivyo hivyo, wako wazinzi, wako wenye tabia chafu ambazo hazistahili, na huku kila siku wanasimama wakimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hali hii tunaelekea pabaya. Kwa leo wewe sijui maono yako ikoje, sababu tumepewa sisi dunia hii tuweze kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alisema ya kwamba inanibidi mimi niende ili yule msaidizi aweze kuja. Yule msaidizi amekuja, ndio Yesu Kristo. Kila yeyote anayemwamini Yesu Kristo, huyu anakwenda kumpokea Roho Mtakatifu. Lakini walio wengi tunamzimisha Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Roho Mtakatifu ndiye anakwenda kutusaidia kutufanya kazi, anatupatia maono mazuri kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwamba jinsi hali ilivyo leo, kipi tuweze kukifanya ili haya yasitukie, kazi ya Mungu isije ikaharibika, tukaja kukaulizwa kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo jioni ya leo niko nataka nikukumbushe neno hili. Ni neno ambalo inawezekana umelisikia sana, lakini leo naomba likusaidie juu ya maono. Naomba likusaidie ujipange katika maisha yako, kipi unachotazamia juu ya Mungu. Watu wengi wanafikiria tu kwamba maisha yao anayapanga maisha kwa ajili ya mahitaji yake binafsi bila kukumbuka juu ya kazi ya Mungu. Vijana ndiyo wenye kazi yote. Paulo anasema kwamba vijana nyinyi nimewaandikia kwa sababu bado mna nguvu. Na vijana kweli kweli wana nguvu. Sisi kina akili hapa tu, kesho tuko tunaenda kuisha. Lakini siku za vijana ndio bado ni nyingi. Kwetu kazi hii tutaenda kuiachia vijana. Kwa hiyo vijana ningewaombeni sana, iweni watu wenye maono. Iweni watu wenye kufikiria ni jinsi gani kazi ya Mungu itakavyoendelea. Kwa sababu ibilisi halali anataka anaendelea tu kuiharibu kazi ya Mungu. Hajaanza na nyie. Ameanza tangu na Yesu Kristo mwenyewe. Tangu mitume walisambazwa ili kazi hii isiendelee. Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, kazi hii leo mpaka mimi nimesimama hapa ili niweze kukuhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kwako mpendwa kuchukua nafasi hii uangalie ni kipi cha kufanya. Vijana, dunia hii tumeipewa sisi tuitiishe, na wewe una nafasi nzuri. Unafikiria kitu gani kwa ajili ya dunia hii Mungu anavyoiumba, aliyeiumba? Vijana wengi wetu wanaonesha kwamba kurizika, na hiyo inafanya ni kama wamejiwekea mipaka. Sitaki vijana muwe na mipaka katika maono yenu. Sitaki vijana mjiwekee mipaka katika kufikiria ama katika kunia jinsi ya kuishi. Mungu ametupenda sana wapendwa. Kuja katika nchi hii sio jambo kama la mzaa ama kama la utani. Ni jambo kubwa sana ukikaa kwa ndani ukalifikiria. Mungu alitupenda sana. Wako ambao wanahitaji leo wafike mahali ulipo, lakini hawajabahatika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali ambapo umefika umejisahau ni kipi ambacho unachotakiwa kukifanya. Vijana wako tu Tunajua maisha tuliyoyapitia kule kwetu yakuwa mazuri sana. Lakini baada ya kufika hapa mtu ukapata kakazi, ukawa na mshahara wako. Mimi nataka nikuambie kwamba kijana, usifikiri kwamba huo ndio mwisho wako. Wala usirizike na hali hiyo. Haleluya. Iko hali ambayo iliyo nzuri zaidi ukitazama, ukiwa na maono mazuri ambao unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi. Vijana wengi sasa hivi wako na furahia labda kishapata hela kidogo ya mshahara na kupita na kaa. Nataka nikuambie ya kwamba Lumumba katika nchi yetu ya Kongo alipoomba uhuru kuondoa Wabelgiji pale Kongo, hakuwa mzee. Lumumba alikuwa mtu mwenye miaka 30 na aliomba uhuru, Wabelgiji walitoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kongo ikawa huru. Nehemia alikuwa utumwani, alikuwa na maono, alikuwa kijana, nchi yao ilikuwa iko inaharibika. Aliomba kwa mfalme kwamba nikaitengeneze nchi yangu. Alirudi akaenda akaitengeneza nchi yake. Unafikiria nini kwa ajili ya nchi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia katika dunia hii hapa kwa sasa hivi uko mwisho wa dunia. Mahali uliko kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani tayari mmefika mwisho. Ningeomba mtu ambaye angeweza kunisaidia kuwa na tafsiri itakuwa vizuri sana. Sababu naona watu wameingia ambao hawawezi wakasikia, hawana uwezo wa kusikia Kiswahili. Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Master Jesus.
Ninasema kwamba hapa chini ya jua, hapa duniani, mahali ulipo, umefika kwenye mwisho wa dunia.
I said this, here on the earth, here in the world, the place that you are, you are at the end of the world.
Hakuna sehemu nyingine ambayo utaenda tena kwamba utatamani uende hapa duniani ambako utaona mambo mengine zaidi ya unayoyaona.
There is no place in the world you can go to see anything else which you haven't seen here.
Kilichobaki sasa ni sisi twende mbinguni.
What's left here is for us to go to heaven.
Kijana, una maono gani kwa ajili ya kazi ya Mungu ili uende mbinguni?
Young people, what kind of vision do you have for you to go to heaven?
Una maono gani kwa ajili ya kazi ya Mungu iweze kuendelea, watu waendelee kupona?
Which vision do you have to bring the gospel forward?
Mungu amekuleta katika nchi hii iliyoendelea.
God brought you in this developing country.
Shule naweza nikasema ni bure.
Education for you is for free.
Unafikiria nini?
What do you think?
Gaddafi ile nimekuambia, Lumumba amefukuza Wabelgiji kule kwetu akiwa na miaka 30.
I told you, Emery Patrice Lumumba, he fought for independence and he got independence when he's only 40 years of age.
Muammar Gaddafi amechukua utawala Libya akiwa na miaka chini ya miaka 30.
Gaddafi, he ruled Libya when he was under 30.
Alikuwa kijana sana.
And he was very young.
Aliongoza Libya. Tazama Libya gisi ilivyokwenda kufikia.
He ruled Libya, and then Libya was one of the best countries in Africa.
Libya ilikuwa unapokwenda kujisikia kuoa mwanamke unapewa kazi na nyumba bure.
In Libya, when you want to get married, they gave you a job and salary.
Ni kijana ambaye alikwenda kupata maono akaongoza nchi yake.
He was a young man who had vision and he ruled his country.
Unafikiri nini leo kwa ajili ya nchi yako kule ulikoiacha na hapa mahali uliko?
What do you think about your country where you left and here we are?
Kwa nini unajiwekea mipaka?
Why do you put limits?
Usirizike na kukaa ndani ya warehouse.
Don't be happy to stay in the warehouse where you work.
Haleluya.
Amen.
Usifurahi na kubakia kuwa na kunywa pombe tu.
Don't be happy and stay the only drink alcohol.
Usifurahi na kuwa na baki nyuma za kufata wanawake.
Don't be happy and be chasing girls around the earth.
Una nafasi yote na muda mzuri sana wewe kujipanga.
You still have time for you to prepare and to plan for yourself.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise my Jesus.
Muda ni mwingi.
You still have a lot of time.
Ikiwa una miaka 30
You might be 30
na unaona kwamba muda umeisha,
and you feel like you are running out of time.
ili ufike miaka 50,
For you to reach 50 years,
una miaka 20 hapa katikati.
you still have 20 years in between.
Unaonaje kama ukafikiria kwamba nisome,
What do you think I might think I'm going to study for these 20 years left?
niwe doctor, nipate license?
For me to get my master's.
Haleluya.
Amen.
Una plani nini katika maisha yako?
What do you plan in your life?
Kwa nini najua leo
I know today
hauwezi ukawa mbunge kwa sasa hivi hapa.
you can be a deputy in this country or a doll, but through the word of God,
Lakini kupitia neno la Mungu ambalo ninaliamini mimi, Mungu anasema ya kwamba kila mahali mtakapo kanyaga miguu yenu,
which I believe in me, God says this, wherever you can put your feet in, and then you'll be given to you.
mahali ipo mtakuwa mmepapewa. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Praise Master Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nchi hii tumeipewa,
This country has been given to us.
lakini huamini tu.
But you have to believe.
Unafikiri nini? Maandalizi gani uko unaandaa kwa ajili ya mtoto wako siku moja awe mbunge hapa?
What do you plan? What do you prepare for your kid one day to be a deputy or a prime minister in this country?
Maandalizi gani ambayo uko unaandaa ili siku moja mtoto wako aweze kuwa waziri hapa?
Which type of preparation do you prepare for your children to succeed in this country?
Maandalizi gani ambayo uko unajiandaa siku moja ili uwe rais Kongo?
Which kind of preparation do you prepare yourself one day you can be a president in the Democratic Republic of the Congo?
Haleluya!
Amen.
Sababu nchi ile watakaoiongoza ni nyie vijana.
Because the country there, those going to rule it are you young people here.
Iweni na maono.
Have vision.
Mungu amesema katika maneno yake, neno ambalo tumesoma hapa, ya kwamba vijana wataona maono.
God says in his words, the word we read here, the young men will have vision.
Leo nataka vijana muwe na maono mazuri.
Today I want you young people to have vision.
Na maono hayo hamtayaona ikiwa mtakuwa mbali na Yesu Kristo.
And those vision you won't have it if you are very far away from Jesus Christ.
Bakieni ndani ya Yesu Kristo.
You stay in Jesus Christ.
Kaeni kumtumikia huyu Mungu.
Work for him.
Ni mwema sana.
He is good God.
Anakupenda sana.
He loves you.
Ambapo amekufikisha, hakuna ambaye angekufikisha.
The plot he bought you, no one else can brought you where you are.
Na amemaliza kila kitu tayari.
And he finished everything already.
Kazi ni kwako, ukajipange sasa.
It's just up to you to prepare yourself.
Haleluya.
Amen.
Mimi nafikiri wako wengine ndani mioni mwao wakifikiria kwamba afanye kitu,
I think that some people among you want the thing to do something,
kuna kitu kingine kinamjia cha woga kinasema, oh, hautaweza.
and there's something come from behind. You can't do it.
Sikubaliana na ule roho.
Don't trust the tongue of souls.
Mwambie koma kwa jina la Yesu Kristo.
And I cast him, rebuke him in Jesus' name.
Ninaweza kufanya na utafanya.
I can do it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And you will do it. Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise Master Jesus.
Kwa hiyo wapendwa vijana wanangu,
Brethren, young people, young ladies,
mna muda mzuri.
you have good time.
Chukueni muda wenu.
Take your time.
Leo naweza nikasimama nifanye chochote hapa.
Today I might stand here and do something.
Kitu cha kwanza kitakuwa yule amesoma.
The first thing will be, did you study? Did you go to school?
Shida, lakini wewe una muda wa kusoma.
But for you still have time to go to school.
Naomba usome.
I ask you to study.
Soma ili kesho uwe mtu mwingine.
It starts out next day or tomorrow, maybe somebody else.
Mungu atatukuzwa kupitia wewe.
God be blessed through you.
Dunia itaendelea kuwa vizuri
The world continue to be good.
kwa mchango wako.
And for your contribution.
Basi jioni ya leo naomba neno hili libaki kwako na kwangu,
For tonight, I ask this word to be in you and in me as well.
na Mungu akubariki nyote. Amen.
And God bless all of you. And God bless all of you.
Jésus.
And God bless all of you.
Totelemi na kombo na Yesu, amen. Eh? Can we please stand up and we're going to dance for the Lord?
Seigneur, Seigneur, toi tu connais mon âme et pour toi mon Dieu, toi tu connais la sincérité de mon cœur, toi tu connais la valeur que j'accorde à ta parole, Yesu, yeah.
Tobeti milolo, milolo, milolo.
Seigneur, Seigneur, toi tu connais mon âme et pour toi mon Dieu, toi tu connais la sincérité de mon cœur, toi tu connais la valeur que j'accorde à ta parole, Yesu, yeah. Papa na ngai ye, yo nde oyebi motema na ngai mpo na yo, yo nde oyebi bapasi namona mpo na yo, yo nde oyebi kotyola batyolanga mpo na yo, Yesu ye. Papa na ngai ye, yo nde oyebi
Efrata Choir.
Thank you so much, Efrata Choir.
Merci vraiment. C'était très bien.
Thank you so much. It was very good.
Mmefanya kazi nzuri sana.
You did a very good job.
Watu wamefurahi na tumeburudika.
People are very happy and we enjoyed.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya kufurahi na kuburudika.
And we come here to enjoy.
Ndio maana nimesema cheza ukitaka kucheza cheza.
That's why I said, if you want to dance, come forward and dance.
Jésus.